Tumeitana hapa kwa ajili ya jambo moja kubwa la kuendelea kuhamasishana juu ya masuala ya kodi katika wilaya yetu ya Kinondoni yenye mikoa miwili, na nitumie nafasi hii kwa namna ya pekee kabisa kwanza kuwapongeza walipa kodi wote katika wilaya yetu ya Kinondoni yenye mikoa miwili ya kikodi, yaani mkoa wa kikodi wa Tegeta na mkoa wa kikodi wa Kinondoni. Tunawashukuru sana walipa kodi wote kwa jinsi ambavyo wameendelea kutoa ushirikiano mzuri na mkubwa kwa mamlaka yetu ya mapato Tanzania wakati wa kufuatiliaji na ulipaji wa kodi za aina mbalimbali. Lakini tumie nafasi hii pia kumshukuru na kumpongeza sana Kamishina Mkuu wa TRA na mameneja wa wilaya hii ya Kinondoni na watumishi wote wa TRA kwa kazi nzuri ambazo wameendelea kuzifanya. Wamenipa ushirikiano mkubwa mimi mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya kodi, lakini pia kutokana na kazi nzuri ambazo wameendelea kuzifanya sijasikia malalamiko mengi na makubwa kutoka kwa wafanyabiashara. Maana yake ni kwamba kazi inaendelea kufanywa vizuri ya kuhamasisha, kutoa elimu na ufuatiliaji wa kodi kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa maelekezo mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pamoja na kuwashukuru wafanyabiashara kwa ushirikiano mzuri na kazi nzuri wanazofanya za biashara na ulipaji wa kodi. Na tunafahamu kwamba sasa ndo tunaenda mwisho wa mwaka. Leo tarehe 18 tumebakiza siku chache na hii ni robo ya nne ya mwaka. Kwa hiyo niwasisitize sana wafanyabiashara wote katika wilaya yetu ya Kinondoni kuhakikisha tunalipa kodi kwa robo hii ya nne kwa wakati. Na kama ambavyo tunafahamu wenzetu wa mamlaka ya mapato kwenye mikoa hii miwili hapa Kinondoni wamerahisisha sana upatikanaji wa huduma. Tuna vituo ambavyo wamesogeza huduma kama ambapo kipo pale Makumbusho, lakini na pale Tegeta. Kwa hiyo vituo vimesogezwa kwa ukaribu zaidi ili wafanyabiashara wasisumbuke kupata hizo huduma za kikodi kwa maana ya ulipaji wa kodi. Kwa hiyo niwaombe na nitoe rai sana wafanyabiashara pasipo kusumbuliwa, tuhakikishe tunatumia siku chache zilizobaki za mwezi huu wa 12 tunalipa kodi kwa robo hii ya nne pasipokuwa na usumbufu wowote. Kwa hiyo kila mmoja tuhakikishe tunalipa hizo kodi kwa robo hii ya nne. Lakini jambo lingine ambalo natamani nilizungumze asubuhi ya leo na waandishi wa habari ni swala la magendo kwenye maeneo yetu. Tunafahamu wilaya yetu ya Kinondoni tuna fukwe yenye urefu wa kilomita 42 ambapo tuna maeneo mengi ambayo yanatumika kwa usafirishaji wa bidhaa isivyo halali. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wafanyabiashara, tunatamani kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kufungua wigo mzuri wa uwekezaji na hivyo kufungua fursa nyingi zaidi za kibiashara. Kwa hiyo tufanye biashara kwa wingi, lakini tufanye biashara kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria na maelekezo mbalimbali. Tunashukuru sana wenzetu wa TRA wapo masaa 24 kwenye fukwe hizi zote na kwenye mkoa huu wa Kinondoni pamoja na mkoa wa Tegeta wa kikodi, na wanafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba biashara ya magendo isiwepo, na ukitaka kusafirisha vizuri hakikisha kwamba unawasiliana na ofisi zetu za TRA. Tuna geti liko pale maeneo ya Kunduchi, lakini tuna gati iko pale Mbweni, lakini tuna ofisi za TRA kwenye maeneo hayo yote mawili. Kwa hiyo usipitishe magendo, kwa sababu tukikamata haya magendo sheria kali itachukuliwa kwa mtu yoyote, na madhara ya magendo tunayafahamu madhara, kwa sababu anayesafirisha kwa magendo atakuwa anakwepa kodi. Akikwepa kodi, maana yake ataingiza biashara yake huku bidhaa zake kwenye mitaa yetu, atauza kwa bei ambayo sio shindani, kwa sababu yeye amesafirisha kwa kukwepa kodi. Lakini pia mtu akipitiza bidhaa bila kufuata utaratibu, maana yake ni kwamba anaweza akatuingizia bidhaa ambazo hazina ubora, ambazo ni mbaya kwa matumizi ya binadamu, na inaweza ikawa tu si hatari kwa ajili ya afya zetu, lakini inaweza ikawa ni mbaya kwa ajili ya usalama wetu, kwa sababu hatujui ni kitu gani ambacho amekisafirisha. Kwa hiyo biashara ya magendo haifai na tusiikubali hata kidogo. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wenzetu wa TRA kwenye hayo maeneo, tuhakikishe tunaendelea kufanya operation za kufuatilia na kukamata na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria kwa wale wote wanaosafirisha bidhaa za magendo. Na niwashukuru sana wananchi kwenye haya maeneo hasa ya Kunduchi, Mbweni, Kawe Wamekuwa msaada sana kwa kutupatia taarifa mbalimbali ya juu ya shughuli za kimagendo zinazofanyika. Kwa hiyo niwaombe sana wakazi wenzangu wa maeneo hayo, tuhakikishe mnatupatia taarifa tena kwa wakati, nani anasafirisha magendo na anasafirisha magendo ya namna gani, ili tuweze kuunyofoa mnyororo mzima ule wa biashara hii ya magendo, kwa sababu tunajua magendo ni kitu kibaya sana kwenye maeneo yetu, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya kodi, kwa ajili ya uchumi na ajira na mapato kwa ujumla wake. Kwa kila mmoja akatae magendo kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, na sisi tutaendelea kuwa wakali kabisa kuhakikisha kwamba biashara ya magendo haipati nafasi kwenye wilaya yetu.
Kwa majina naitwa Dickson Kamara, ni meneja wa TRA mkoa wa Kikodi Tegeta. Leo tuko hapa kwa ajili ya mambo kadhaa, hususan la kwanza, kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ni kutoa shukrani kwa walipa kodi wote kwa kuchangia kulipa kodi kwa mwaka huu wa mapato 2020/24. Tunafahamu kwamba tuna siku chache kumaliza mwaka, hivyo management ya Mamlaka ya Mapato Tanzania imeona ni vyema kuwashukuru walipa kodi kwa michango yao ya kodi. Tunafahamu walipa kodi wamelipa kodi zao kwa wakati na kwa hiari. Kwa hiyo tunapomaliza mwaka ni vyema kuwashukuru na kuwahimiza waendelee kulipa kodi kwa mwaka unaofuata wa 2025 kwa hiari bila kushurutishwa. Tunawahimiza walipa kodi, tunaenda kufunga mwaka wa mapato 2024. Wale wote wenye madeni yao ya kodi ni vema wakayalipa sasa, lakini pia kama hutaweza kulipa, angalau ufike ofisini tujadiliane, tuweke mikakati, tuangalie namna ya kuweka mikataba ya kulipa kwa awamu. Hilo ni la muhimu sana.
Kwa majina anaitwa Aziz Rajab Soka, meneja wa TRA mkoa wa kodi Kinondoni. Kwa ujumla wetu, mwezi wa 12 huu ni mwezi wa kuwashukuru walipa kodi. Kwa hiyo, kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, napenda kutoa shukrani zangu au shukrani zetu za dhati kabisa kwa ushirikiano ambao walipa kodi wametuonyesha, kwa wale ambao wamelipa kodi zao kwa hiari na kwa wakati kwa mwaka wa fedha 2024. Pia nipende kutoa rai kwamba TRA imesogeza huduma zake kwa mkoa wa kodi Kinondoni. Tumesogeza huduma kwenye vituo vilivyopo Manzese, Kijitonyama pamoja na Mbezi Mwisho. Kwa hiyo wananchi wote tunawakaribisha katika vituo ambavyo tumesogeza huduma karibu kwa ajili ya kupata huduma zote za Mamlaka ya Mapato TRA pamoja na kuwasikiliza kero zao. Pia mwezi wa 12 ni mwezi wa ambao wananchi wengi wanafanya matumizi, kununua vitu kwa ajili ya sikukuu na kwa ajili ya mambo binafsi. Ni wasihi wafanyabiashara, kwa yeyote anayefanya biashara au mauzo atoe risiti ya kielektroniki, na kwa mwananchi ambaye utapata huduma uweze kuomba risiti yako halali kutokana na malipo uliyofanya. Nimalize kwa kusema pamoja tunajenga taifa letu. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza.
2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.